Yes, kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League inarejea ukiwa ni mwezi Oktoba, mwezi mzuri kabisa. Tunaelekea weekend Young Africans Jumamosi, lakini mnyama Simba anakwenda kukipiga Jumapili dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Kule ni wapi Dula?
Eswatini kule.
Bana Eswatini. Karibu sana tuendelee kuizungumza michezo. Mimi naitwa Ernest Singano. Mnyama tayari full squad imeshaondoka nchini Tanzania kwenda kuvaana na Nsingizini. No Bajaber, no Musa Kamara, no Kante, no Abdulrazak Hamza. Lakini Pantev anaingiaje? Karibu sana tuzungumze na Dula. Upo vizuri?
Nipo vizuri, namshukuru Mola. Niko vizuri.
No unyonge.
Niko vizuri kabisa na naisubiria tu game ndugu yangu.
Mwezi Oktoba huu kaka.
Naisubiria game kwa udi na uvumba kabisa.
Bana tuanzie na hapa. Jana tulizungumza mambo mengi sana off mic. Simu iliita nikaangalia hivi ni Dula akaniambia bwana hapa kwenyewe natoka kuwatazama Nsingizini, tukahojiana mambo mawili matatu, lakini leo hii tupo on mic. Jana tulikuwa off mic. Ukasema umewafuatilia sana Nsingizini. Tuanzie hapa.
Yes.
No Kamara, no Bajaber, no Kante, no Abdulrazak Hamza. Pantev kuwakosa wachezaji ni pigo kwa upande wake.
Of course Pantev ndo amefika kwenye kikosi cha Simba na hii ndo inaenda kuwa mechi yake ya kwanza sasa ya kiushindani. Maana hizi mechi mbili za kirafiki ni mechi ambazo zina mlengo wa kutafuta seme kuna vitu vya kiufundi anataka kuviimplement au kuvisoma. Kwa hiyo hatuvihesabii. Hii inakuwa mechi ya kwanza ya kiushindani ambao wanaenda kuicheza. Kwa hiyo sina evidence au sina ile confidence ya 100% kusema kwamba kuwakosa hao wachezaji ni pengo. Mfano nitakwambia mtu kama Mohamed Bajaber toka ametua Simba hajacheza mechi yoyote. Kwa hiyo huyu ni kama vile bado hajasajiliwa. Ni mchezaji wa Simba ila tunahesabia kama bado hajasajiliwa kwa sababu hajacheza mechi yoyote toka amefika. Kwa hiyo Simba ilionekana inacheza bila yeye na kuna mechi inafanikiwa kupata matokeo. Kwa Alassane Kante of course ni kiungo mzuri, ameshaonyesha kwamba ana uwezo mzuri wa kupiga pasi za kwenda mbele, kufungua shambulizi. Ni kitu ambacho anaweza akakikosa, lakini kuna Yusuf Kagoma ambaye ana uwezo wa kucheza namba 6 kisha pivot ikawa covered na Nabi Kamara vizuri kabisa. Na timu ikacheza kwenye flow nzuri vile vile. Kwa hiyo naamini alternative ya kuboresha eneo la safu ya kiungo yuko nayo. Kwa goalkeeping sina wasiwasi kabisa na Yakub Suleiman, ni goalkeeper ambaye amefanya vizuri katika timu ya taifa ya Tanzania. Nampa nafasi kubwa ya kuweza kuonyesha sasa Watanzania kitu ambacho anaweza kukiofa kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Sawa? Ya, kwa hiyo mimi naamini kabisa ni hawa wachezaji waliobakia hawa wanatosha kuweza kukabiliana na Nsingizini Hotspurs, wanatosha na hakuna excuse yoyote ya kocha kwa sababu ya kukosa baadhi ya wachezaji iwe kwamba ndo sababu ya msingi ya labda ya kushindwa kufanya vizuri.
Golikipa yupo Yakubu Suleimani ambaye amesafiri na timu. Anakosekana Musa Pini Pini Kamara. Tunaweza tukasema kwamba eneo la goalkeeping la Simba lipo mikono salama mbele ya Yakubu Suleiman.
Salama kabisa. Yaani kwa upande wangu mimi Yakub Suleiman ndo ana nafasi kubwa sasa ya kwenda kuwaonyesha Watanzania kitu gani ambacho anaweza akakileta kwenye kikosi cha Simba, especially kwenye moments kama hizi. Kwa sababu by the way ataenda kukutana na changamoto. Unaelewa? Yaani kitu ambacho mimi nina uhakika nacho, Yakubu Suleiman hatokuwa na mechi ambayo atarest. Siamini hivyo. Mimi naamini atakutana na changamoto kwa sababu kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kupiga. Wana uwezo mzuri wa kupiga. Umeelewa? Neliswa Dlamini, Nelisa Swenzo Dlamini, huyu ni miongoni mwa wapigaji wazuri sana wa nje ya box.
Tutafika huko kuwazungumzia wachezaji. Pressure ile ameshaiendo na ameshaifahamu vizuri Yakubu Suleiman kwenye hizi mechi kubwa.
Of course kwa sababu amekabiliana na timu za ukanda wa tuseme timu za si ameiongoza Chani ule Taifa Stars.
Chana akiwa na Tanzania.
Amekutana na timu ambazo wale wachezaji ambao wanaitwa kwenye kikosi cha Chan ni ndo the best local players kwenye country, kwenye nchi husika, si ndio? Kwa hiyo ina maana anakutana na the best local players wa nchi husika.
Kwa mfano kwenye klabu fulani na klabu fulani wana mchezaji huyu mzuri, wanamchukua huyu, wanamchukua na mchezaji huyu kwenye mzuri wa klabu hii, wanamchukua, wanatengeneza timu ya taifa ngumu ambayo ina wachezaji wenye talents ya timu mbalimbali combined, na ameweza kuperform vizuri. Sasa kwa nini ashindwe kwenye timu ya Eswatini ambayo ina wachezaji wazuri sawa, lakini ili iundwe timu ya taifa lazima achukuliwe na wachezaji kutoka Mbabane na sehemu zingine Illovo labda na Highlanders na vitu kama hivyo, ndo wanapata timu nzuri zaidi ya taifa. Kwa hiyo mimi imani yangu inaniambia Yakubu Suleiman ana uwezo wa kuhandle hiyo pressure ya mechi kubwa, kwa sababu tayari amefanya hivyo akiwa na Taifa Stars. Unaelewa, amepata clean sheet tatu, ambayo clean sheet tatu kwenye michuano ya CHAN kwa Taifa Stars ndo inakuwa ndo clean sheet nyingi zaidi. Hajawahi kupata clean sheet tatu kwenye michuano hiyo katika mara mbili za nyuma walizowahi kushiriki, si ndio? Kwa hiyo mimi nampa nafasi ya kuonyesha kitu kikubwa.
Umewafuatilia Nsingizini Hotspurs, mpinzani wa Simba ambaye atakipiga Jumapili hii. Ni mpinzani wa aina gani? Simba anaenda kukutana na ushindani wa namna gani?
Of course kwanza wewe kwa upande wako katika maoni uliochukua wewe umesikia ni wapinzani ni wa rahisi au wagumu hivyo?
Maoni. Ni kwamba mpinzani mchekea kwa Simba na Simba na nafasi nzuri zaidi ya kuqualify group stage.
Ehe, sasa na mimi nimesikia hivyo hivyo. Yaani
Yale ambayo umeyasikia mimi na wewe umeyasikia hivyo hivyo.
kwamba mchekea, nimesikia. Na sasa nikwambie Singano, hakuna timu ngumu kukabiliana nazo kama timu za design ya Nsingizini Hotspurs. Umeelewa? Hizi timu zinaitwa multi source offense. Yaani timu ambayo ina uwezo wa kuzalisha, yani mchezaji yoyote akafunga bao. Ndio inaitwa multi source offense. Na katika mabao 44 ambao msimu uliopita walifunga, kwa sababu nazungumzia msimu uliopita kwa sababu msimu huu amecheza mechi moja, tukiachana na zile dhidi ya Simba Gora za kuqualify kuingia hapa ya ligi wamecheza mechi, lakini msimu uliopita walicheza mechi nyingi, wamecheza kupitia msimu mzima wamefunga mabao 44 kwenye ligi. Katika hao mabao 44 wachezaji 14 tofauti wamehusika kufunga.
14 wachezaji katika mabao 44.
14. Ehe, manake wastani wa mabao 3.1 kwa kila mchezaji aliyofunga bao. Si umenielewa? Kwa hiyo ina maana hii timu ni ukienda kukabiliana nayo ndio ina indicator ya kuwa multi source offense ambayo inakuwa ina balanced attacking unit. Yaani manake mtu yoyote anaweza akakufunga goli ikakuumiza. Sasa hii timu ya hivi ni ngumu sana kuikabiliana nayo, ndo hii. Na wachezaji ambao ma top scorer sasa ndo kuna huyo Simbulo Semeleoni ambaye amefunga mabao 8, anafuatiwa na Thibulile Mvuso ambaye ana mabao 8, namaanisha mabao 6, umeelewa, pamoja na Sizwe Khumalo ambaye ana mabao 5. Hao ndo at least wamefunga mabao mengi zaidi. Si umeelewa? Sasa nitakwambia jambo moja. Hii timu ya hivi ni ngumu kukabiliana nayo kwa sababu kwanza inakuwa na sifa ya kutotabirika. Ndio tunaita unpredictability. Hauwezi ukaenda pale na game plan ya kusema tunamzuia huyu main man wao, labda huyu mshambuliaji huyu ambaye amefunga labda magoli 20 peke yake, tukimdhibiti na vitu kama hivyo akiwa hapati nafasi na nini, hawa rest watakuwa hawana formula ya kuweza kufunga. Ni ngumu. Ukimzuia huyu atakufunga huyu, ukimzuia labda Simbula atakufunga Mavuzo, ukimzuia Mavuzo atakufunga Gadlela. Sasa utazuia vipi? Kwa hiyo inakuwa na hiyo sifa ya kuwa unpredictability, alafu inakuwa na tactical flexibility, maanake uwezo wa kubadilika kiufundi. Kwa kocha anaweza akaamua tu akabadilisha mfumo, umeelewa? Akarotate wachezaji na still bado timu ikaendelea kuwa na nguvu yake ile ile kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo timu ni hatari kwa sababu anaweza akapumzishwa yule key player ambao nyinyi mmeenda mmemreview. Mfano mchezaji aliyofunga mabao mengi zaidi si ndio huyo Simbulo Semelioni. Simbulo Semelioni anaweza akapumzishwa na mabao yake 8 na assist 3, akapumzishwa akacheza Ayenda Gadlela kwenye eneo la ushambuliaji na bado aka provide balance nzuri kwenye eneo la ushambuliaji, ambao Ayenda Gadlela amefunga mabao 4. Sio, umeelewa? Sasa timu ya hivi ni ngumu sana kuikabiliana kwa sababu ina uwezo wa kubadilika, ndio tunaita tactical flexibility. Alafu sifa yao kubwa na hatari zaidi inakuwa ni na hii ni hatari sio tu kwa timu zingine, hata kwa Simba zaidi, kwa sababu Simba si inapenda kumiliki mpira na tushaona chini ya Pantev Gaborone walikuwa wanajiachia, wanafanya high defensive line na nini na nini, inacheza zaidi kwenye eneo la mpinzani. Sifa zinazokuwa timu zinazokuwa na multiple source offense, uwezo wa mchezaji yoyote kufunga, zinakuwa hatari sana kwenye transition au counter attacks. Umeelewa? Na ndio moja ya sifa yao. Na mchezaji ambaye ni hatari zaidi, wapo wawili lakini hatari zaidi ndio huyo Thibulile Mavuso.
Umeelewa? Ambaye anahusika sana kwenye transition sababu ana uwezo mkubwa wa kukaa na mpira, na siri kubwa ya kushambulia kwa counter, uwe na mchezaji ambao ana uwezo wa kukokota mpira. Unapokokota mpira unalisogelea lango la mpinzani, lakini unampa beki maswali mawili mawili, akudhibiti wewe unaikimbia na mpira au amdhibiti mtu ambaye anafungua option ya kureceive pass. Sawa? Kwa hiyo mara nyingi wachezaji wana uwezo wa kukokota mpira wanasubiri mpaka muda rafiki zaidi wa kuachia pass ufike. Ndio kitu ambacho walikifanya tarehe 25 Januari 2025 dhidi ya Rangers katika bao la kwanza, walishinda kwa mabao 2-1. Alifanya hivyo hivyo, alikokota mpira akasubiri moment nzuri zaidi. Amemuona sasa Simbulo Semelione amefungua, ndo akaweka mpira kwenye njia na kucombine, akapiga attempt, kipa akasave, yeye akaja akamalizia kwa second ball. Umeona? Wako very correct kwenye matendo yao ya transition. Hiyo ni mfano wa kwanza. Lakini walikuja kurudia hivyo Mei 2. Walicheza na Mbabane Swallows. Hivyo hivyo walicombine, lakini this time alikuwa ni Simbulo Semelioni pamoja na Mfolese Maseswa, majina yao ya hivyo yanafanana na Wazulu. Umenielewa? Waliweza kucombine vizuri sana katika bao la, kwa sababu hiyo mechi pia walishinda kwa mabao 3-1. Sawa? Na tarehe 29 Machi dhidi ya Ilovo pia alianzisha huyu huyu transition, huyu Simbulile Mavuzo. Yeye ndo alianzisha ile movement ya kuicommand timu yake kwenye transition kabla ya bao kuja kufungwa na Gadlela. Umeelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo inakuwa very correct kwenye matukio yao ya transition, inaweza kukuadhibu. Sasa Simba tuchukulie imeenda kushambulia. Umeelewa? Kwenye kulinda na nafikiri unaelewa mabeki wa Simba wanapenda kucheza zaidi mbali na lango, ndio hiyo tunazungumzia high defensive line, wanaacha magepu makubwa nyuma ya safu ya ulinzi, alafu ndio una mchezaji kama huyo Mavuzo. Huyo mchezaji ni hatari ndugu yangu.
Simba watakiwa makini.
Vibaya mno.
Nani?
Sibulile Mavuzo.
Simba wawe naye makini.
Yes, amecontribute mabao 10, amefunga mabao 6, assist 4 msimu uliopita. Ndo the most promising player kwenye kikosi. Au mchezaji mwenye kipaji kikubwa zaidi kwenye ligi ya Eswatini ndo huyo hapa. Ana uwezo wa kukokota mpira, anasogea nao kwenye lango, anasubiri moment nzuri, ana uwezo wa kupiga mashuti. Umeelewa? Ni mchezaji wa design hiyo. Ana unyumbulifu, ana uwezo wa amesababisha penalties 2 msimu uliopita. Anaingia kwenye box, anamchukua defender, unamkwatua.
Mechi yao ya kwanza hadi wanafika raundi ya pili ilikuwaje? Walishinda kwa aggregate ya ngapi?
Ni 1-1, wameshinda kwa penalty.
1-1.
Lakini yasije akajirudia ya Gaborone. Watu wako, unajua hizi. Hii ni timu ambayo ina uwezo. Mimi naiamini, naamini Simba wanapaswa kuichukulia serious. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu watu wataona kwamba naongea sana, lakini ni timu ambayo pia ina uwezo wa kukabilika, kwa sababu hizi timu ambazo zinaitwa multi source offense zina namna yake ya kuzikabili. Si umeelewa? Ikiwemo ile kucontrol maeneo, kucontrol zile zones. Zone nafikiri inaeleweka, eh? Ni kujaribu kufunga maeneo, usikabe watu, kufunga eneo sana.
Maeneo muhimu ya ila
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza compact shape kwenye defense, alafu kujaribu kufunga pia maeneo ya half space, ambayo hayo maeneo mawili, central area pamoja na half space, ndo maeneo ambayo creative players wanapenda kuoperate. Kwa hiyo ukijaribu kureview hata mabao ambayo amefunga mengi anafungwa kupitia eneo la katikati, kwa sababu wana viungo wengi wabunifu na wenye uwezo wa kufunga.
Umewazungumzia vizuri sana dua ya Nsingizini. Umekitazama kikosi chao, umekitazama kikosi cha Simba mnyama, lakini nafasi ya kushinda nao japokuwa si hivyo ambavyo watu wanadhania.
Of course ana nafasi ya kuprogress kwenda hatua inayofuata, ila mimi nilichokuwa najaribu kuweka haya maneno yote ni kwa sababu watu wasichukulie. Ndio maana nikakuuliza watu wanakuwa na kawaida ya kutengeneza mazingira ionekane Simba anakutana na mpinzani mwepesi sana, alafu ikitokea Simba wamekutana na mechi ngumu, watu kwa sababu mashabiki washaaminishwa kwamba hawa Nsingizini ni wepesi na nini, kwa hiyo inakuwa mashabiki wanalichukulia ule mpira ambao umepigwa na Simba kwamba Simba imecheza chini ya kiwango, sijui hivi na yani watu huwa hawapendi kuwapa respect wapinzani.
Nsingizini poa poa. Ni rahisi.
Matokeo yake sasa wale wapinzani wanavyopata respect, unavyoshindwa kuwapa respect, Simba wakienda kukutana na upinzani na hata kama wame progress, mashabiki kuna kitu kinakuwa kinawajengeka kwenye mioyo yao, wanaona kwamba hawa Simba hawana timu nzuri, kwa nini inasumbuliwa na Nchekea?
Na hicho ndo kinachowasumbua watu wengi sana.
Na ndio maana nikakupa sifa za multi source offense. Kafuatilia timu za hivyo. Man City kabla ya kumchukua Haaland Walikuwa ni multi source. Utamzuia nani?
Dura, tumezungumza mengi sana kwa upande huo, tumemulika Simba mechi ambayo inafuata, wachezaji ambao wanakosekana kwa upande wa Pantev, lakini kwa leo ndugu yangu Dula, shukrani sana kaka.
Nashukuru sana ndugu yangu.